Yo, what up? Karibu sana katika Fim Online na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa moja kati ya story ambayo ina trend sasa hivi pale Instagram ni kuhusu Vanessa ambaye amechora tattoo ya mpenzi wake ambaye anaishi naye pale nchini Marekani, namzungumzia Rotimi. Sasa baadhi ya wadau ama ma expert mbalimbali na watu gossip pale mitandaoni wamezungumza kwamba design kama Vanessa amechora tattoo ambayo ni hit pranking kwa Jux ambaye amefunga ndoa na Priscilla pale nchini Nigeria, na ukumbuke Rotimi pia ni mtu wa Nigeria. Kwa hiyo Vanessa ana date na Nigeria, lakini Jux naye ameoa mwanamke mrembo zaidi kutoka pale nchini Nigeria. Sasa baada ya Vanessa kuweza kuchora tattoo, watu wamezungumza kwamba huenda Vanessa amemjibu Jux kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na watu wana expect kwamba huenda kukawa na ndoa kati ya Vanessa pamoja na Rotimi ambayo itafanyika pale Nigeria. So we are still expecting kwamba kuona kati ya Rotimi na Vanessa wanakwenda kufunga ndoa, lakini baada ya kuweza kuchora tattoo hii tumeona kwamba baada ya vurugu nyingi sana mitandaoni, harusi ya Jux pamoja na Priscilla, Vanessa Mdee ameibuka na picha mpya akiwa amechora tattoo ya jina la mpenzi wake ambaye anaitwa Rotimi. So ni exclusive kabisa ambayo wengi wameizungumzia kwamba huenda wawili hao sasa hivi wanaelekea katika ile official marriage, yani kwamba kuanza kwenda kuoana, na watu wanazungumza ndoa hii huenda ikafanyika pia hapa Tanzania na pale Nigeria, the same kama ilivyofanyika ndoa ya Priscilla pamoja na Juma Jux. So design kama ni vibe kubwa sana ambayo inaendelea, lakini pia kwa upande wa baadhi ya mashabiki wakiwa wanafanya ile comparison ya urembo kati ya Vanessa pamoja na Priscilla. So drop your comment hapo chini niambie kwamba nani mkali kati ya Priscilla pamoja na Vanessa katika ile, I mean, good looking, kwamba muonekano kwamba nani ambaye ana sound so awesome, nani ambaye anaonekana yuko so stunning, so pretty. So guys, niambie hapo chini, lakini pia salia hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.